Pamoja kwenda kuingia katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kwenda kumtazama klabu ya Yanga na kwenda kumtoa manyoya kuku wake ambaye ameshindwa kufugika. Sasa nikasema kwa hiyo kama unavyoona, na kumbuka kwamba viingilio ilikuwa ni bure, ni miguu yako. Kwa hiyo hivi ndio hali ilivyo baada ya kutangaza kuwa ni bure. Watu ndo kama hivi, umati wa watu, watu ni wengi sana, wamejazana hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama unavyoona wakina mama, wakina baba, wakaka, watoto na wazee wote wamejikusanya hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama unavyoona foleni ndefu sana, na hapa kilichotawala ni kijani na njano. Foleni ndefu kama unavyoona, foleni imetawala mpaka kule mbele kabisa. Foleni ndefu kama unavyoona, hii ni kwenda uwanjani kwenda kutoa hamasa. Tuone leo Yanga atavuka kuingia makundi, maana tukiangalia msimu uliopita alishindwa kuvuka hatua hii. Je, sasa hivi ataweza? Usalama umezingatiwa, usalama umezingatiwa kama unavyoona, usalama ukiendelea kurekebisha mambo ili yaweze kwenda shwari kabisa. Watu ni mbio mbio. Watu na wakutosha, watu wamejaa, watu ni wengi sana kama unavyoona. Kama unavyoona watu ni wengi.
Na mtazamaji wa MTT TV, kama jinsi ambavyo unatizama mashabiki wa Young Africans wamejitokeza kisawasawa kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa kwa upande wao na wanaingia kwa wingi kabisa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Ikumbukwe hii ni mechi ya kihistoria kwa upande wa Young Africans, ni mechi ambayo Young Africans wanahitaji kufuzu kwenda hatua ya makundi, na ikumbukwe mechi ya kwanza dhidi ya Silver Striker, Young Africans walipoteza. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo kiingilio chake ni bure, kwa maana mashabiki wanatakiwa kuingia free, yani bure.
Katika barabara hii ambayo ni ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa upo katika matengenezo, kitu ambacho kimepelekea vyombo vya ulinzi na usalama kwamba mashabiki wanaingia katika utaratibu ambao hautovuruga matengenezo ambayo yanaendelea. Kwa hiyo mashabiki wao wamefuata utaratibu ambao umewekwa, hakuna anayevunja utaratibu ambao uko hapa. Wote wamenyosha mstari ili kila kitu kiko sawa. Hii yote inaashiria kwamba yale ambayo Young Africans wao wanayakusudia yanakuwa sawa sawa sawia na bila kuvunja utaratibu, na pasina shaka wananchi ni wasikivu kiasi ambacho unaona kupitia video hii hakuna vurugu wala rabsha yoyote ambayo inatokea hapa. Watu wametii utaratibu, jua ni kali, lakini wamesema wao wanaenda kulitazama chama lao Young Africans ili mambo yawe bam bam kwa upande wao. Yaani leo wana fuzu kwa kishindo wakiwa wengi kweli kweli.
Naam, kama unavyoangalia kupitia chombo chako cha habari pendwa kabisa kwa maana ya Choice Sports TV, watu ni wameendelea kumiminika na mbio zimekuwa ni nyingi kuweza kuwahi kuingia uwanjani, kwa maana kama unavyokumbuka mageti yanafungwa mida saa 8 kamili. Watu ndio wapo rashi rashi kuwahi. Watoto wamejaa kibao, hadi watoto wazuri pia wapo. Watoto wazuri wa kutosha.